Mpenzi mtazamaji, hii ni Nicko TV. Karibu sana ili uweze kujipatia habari mbalimbali, matukio mbalimbali ambayo yanaweza kujiri kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu. Karibu sana ili wewe wa kwanza kujipatia kila kinachojiri kutoka hapa Nicko TV. Usikose kusubscribe mkono wako wa kulia hapo na kugonga alama ya kengele. Mtazamaji, leo niko maeneo ya Nzega, Tabora, Tanzania. Nicko TV imeweza kutembelea huku kukutana na mtu mmoja ambaye kiukweli kwa hali ya kawaida unaweza ukasema kwamba ni kama maajabu, lakini ndivyo ilivyo. Hii ni kutokana tu na kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Ataweza tu kutufahamisha kwa majina yake ili wewe unayetazama uweze kumfahamu vizuri na kuelewa ni kipi ambacho kinaweza kuendelea juu yake. Kikubwa mpenzi mtazamaji, ni azime tu muda wako, masikio yako, macho yako ili tuweze kuwa pamoja katika hili. Nahitaji tuweze kuzungumza pamoja na huyu mheshimiwa hapo, tuweze kumwelewa, kumjua vizuri anafanya nini, anafanyaje kazi katika maisha yake, yani ni anaendesha vipi maisha yake ya kila siku. Karibu sana, naomba tuweze kuwa pamoja sana. Hii ni Nicko TV, karibu sana. Bwana, habari yako?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Hamisi Lugonda moja.
Unaitwa Hamisi?
Lugonda moja.
Hamisi Lugonda Mhoja. Una umri wa miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Na 39.
39. Labda ndugu yangu, hapa Nzega umehamia au unaishi hapa moja kwa moja? Umezaliwa hapa
Nimezaliwa hapa hapa Nzega.
mwaka gani?
Nilizaliwa mwaka 1000 tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 1981.
Kwa hiyo una miaka
39.
39. Mtazamaji, huyu ndio Hamisi. Kwanza unajua, ningependa zaidi ili kusudi watu waweze kukufahamu kiundani, naomba nikusumbue kidogo.
Sawa. Sio kwamba kunisumbua, yani
Mtazamaji, ili tuweze kwenda kwa pamoja vizuri zaidi, sitaki tupoteze point hata kidogo. Nataka tumuelewe vizuri Hamisi. Anaishi hapa ni mkoa gani?
mkoa wa Tabora, Nzega.
Okay, Nzega. Okay. Mtazamaji, naomba basi niweze kumsumbua kidogo ili tunachokizungumza tuweze kwenda kwa vitendo. Sasa ndugu Hamisi, naomba kidogo uweze kutoa shati lako ili tuweze kuwakilisha vizuri hiki tunachokizungumza. Mtazamaji, najua unaangalia na unashuhudia anachokifanya, ni uwezo wa ajabu, wa ajabu sana. Kwa hiyo huhangaiki sana, uumii jinsi unavyovua hata hilo shati,
Hamna, siwezi nikaumia, nishazoea.
au sio? Haina shida. Sasa nipe kidogo feedback ya maisha yako.
Maisha yangu, mimi mwenyewe ni mkulima, alafu baadaye ni msanii wa nyimbo za asili.
Wewe ni msanii?
Yani hata yani msanii na mkulima, nalima.
Msanii na mkulima.
Sababu usanii unafanyaga muda wa kiangazi, sio kwamba masika. Masika ndio unapata kazi ya kulima.
Kwa hiyo ni kazi gani ambayo unaitegemea sana katika maisha yako?
Nategemea kilimo. Yani usanii, yani kama burudani ya kuburudisha watu tu.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikiliza Bwana Hamisi, inavyoonekana kazi anayoitegemea kama kinua mgongo ni kilimo. Kwa hiyo wewe usanii wako unaimba au unafanyaje?
Usanii wangu yani sehemu ya kuigiza igiza matukio tu.
Matukio kama vile nini?
Kama kulima, kutwanga na yani mambo mengine mengine kama kuogelea.
Ngoja. Hivi yani unalima mwenyewe au unaweka watu wanalima?
Mimi nalima mwenyewe kutumia jembe.
Unaweza?
Naweza.
Sasa unashikaje jembe?
Nabana kwenye mabega.
Jembe kabisa.
Na mpini wake.
Mtazamaji, kisichowezekana kwa Mungu kinawezekana. Kwa binadamu ukiona unafeli, unashindwa kufanya jambo fulani, lakini kuna watu wanaoweza kutoka hapa kwenda pale kutokana na mambo mbalimbali ya kimaisha. Kwa hiyo unachohisi wewe ukiwezi, kuna mtu anakiweza, na haya yote ni kutokana tu na uwezo Mtu anakuwa amepewa na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Okay. Katika swala lako la usanii naomba tuzungumzie kidogo. Kwa hiyo una kikundi au wewe mwenyewe peke yako?
Na kikundi na jamaa wangu, kuna mdogo wangu anaitwa Kamerwa, tunatembea naye, tunaenda Mbeya, Morogoro katika kujitafutia riziki.
Kwa hiyo kwenye kikundi huyo Kamelwa ni kama nani?
Yani kama supporter tu wa kunisaidia katika uzungukaji wa maisha.
Ni mdogo wako na ni supporter pia kwako.
Ni supporter kwangu.
Lakini vipi kuhusu elimu kwanza? Umesoma, una elimu gani hapo ulipo kwa?
Yani mimi elimu yangu imeishia form 4.
Form 4. Shule gani?
Nimaliza Uchama sekondari. Nipo hapa wilaya, yani Tabora katika wilaya ya Nzega.
Ni Nzega hapa hapa. Ndio.
Nimaliza mwaka 2005. Nikahitimu sekondari.
Sawa. Okay. Vipi kuhusu maisha ya mahusiano? Labda kuhusu, naposema mahusiano namaanisha familia au mahusiano ni kama mke, watoto na nini. Vipi katika maisha ya mahusiano, na uko katika ndoa?
Yani mimi na mwanamke na mtoto mmoja ana miaka 2, anaitwa Sofia, mtoto wangu
Na mke wako anaitwa nani?
anaitwa Tatu Masesa.
Kwa hiyo uko katika ndoa?
Niko katika ndoa.
Okay. Labda ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kutokana tuna jamii inayokuzunguka? Labda unaweza ukawa na watu saa zingine wakakuona kwamba we ni mlemavu, wakakudharau au wakakutenga. Hiyo hali vipi inakupata au haipo kwa upande wako?
Hamna mimi, yani mimi haipo, sababu mimi niko kawaida tu na wenzangu ambao wana mikono. Sababu nichukula kitu cha kawaida tu, sababu nimekuwa nao wengine, nimesoma nao shule.
Ndio.
Sababu wengine watoto wanakataliwa kuonekana walemavu na wanafichwa ndani. Sasa kufichwa ndani sasa hauna mahusiano na wenzako sasa.
Ndio.
Unakuwa kama mbuzi.
Sawa. Labda katika shughuli zako za hapa na pale za kila siku, tofauti na kilimo, unajishughulisha na kitu gani?
Kilimo yani hamna kitu kingine, yani najishughulisha na mambo mengine tu ya kilimo.
Okay, labda kuna uvuaji wa samaki.
Na uvuaji wa samaki, navuaga samaki kwa kutumia ndoano.
Kweli unaweza? Natamani sana kuona vitu kama hivyo vingi. Lakini kwa sababu Nicko TV imekutembelea, tutafanikisha kuona mambo mengi.
Sawa, haina shida. Kama wakinisapoti mambo mengi wataendelea kuyaona.
Ndio. Sawa. Na ni manufaa gani ambayo umeweza kuyapata kupitia na shughuli unaoifanya kilimo na mambo mengine madogo madogo?
Mafanikio niliyopata ni mafanikio, nimejenga nyumba na nyumba mbili na vitu vingine vingine ambayo ipo ingine bado haijaisha, ipo kwenye renta.
Sawa. Lakini katika maisha ya kila siku kuna watu au mtu anayekutegemea au wanaokutegemea?
Wapo walionitegemea.
Tofauti na familia yako lakini.
Tofauti na familia yangu. Yupo mama yangu mmoja. Mama yangu mzee ameshafariki.
Mama mzazi.
Ndio ananitegemea na wajukuu wake.
Sasa na vipi kuhusu shughuli yako ya usanii? Kwa nini ulichagua kuingia katika nyimbo za asili? Kwa nini usiingie katika Bongo Flava au muziki aina nyingine?
Yani Bongo Flava ina gharama zaidi kuliko muziki wa kiasili. Sababu support, yani Bongo Flava mpaka wakujue, yani umeshatumia yani hela nyingi mno. Sasa yani hizi za asili zenyewe yani ni rahisi. Yani hazisumbui. Unaweza ukazunguka vijijini
Lakini si unaweza ukapata support yote.
Sasa wadhamini hamna hapa. Katika mikoani yaga ni ngumu sana kusapotiwa.
Lakini Bongo Flava unaweza.
Naweza.
Unaweza ukachana kidogo. Hem, nipe mistari.
Rehema nakupenda maishani mwangu hakuna mwingine. Umeshasikia?
Sawa.
Vipande vionjo vionjo vidogo.
Au sio? Sawa, uko vizuri.
Haina shida.
Kingine kwa ufupi tu, kwa wasanii wa Bongo Flava unamzungumziaje Alikiba?
Alikiba mwenyewe ana mafanikio mazuri pamoja na kina Diamond. Ila sasa wenzetu nani Alikiba?
Mimi nimekuuliza huyo tu.
Alikiba ana mafanikio mazuri katika mambo ya industry ya muziki.
Au sio?
Sababu sasa hivi ukimwona maisha yake yanapendeza, ana nyumba, ana mavitu mengine mengine.
Okay. Vipi kuhusu pia Diamond unamzungumziaje?
Diamond mwenyewe na mwenyewe yuko vizuri katika Bongo Flava, wenzetu wako mbele, sababu ukiwa Dar es Salaam wadhamini wapo wengi kule. Sasa sisi wa mikoani ni wagumu.
Sawa, uko vizuri. Labda kina Harmonize, kina Rayvanny, si ndio? Japo sasa hivi mfano Harmonize ameweza kutoka, amejitegemea. Sasa hivi anajiita yuko Konde Boy, si ndio?
Yuko Konde Boy.
Sawa.
Sababu mwenyewe Harmonize amesaidiwa na Diamond, alikuwa amejiunga kwenye group la Diamond. Sasa ameona sasa ngoja ajitegemee. Ili na mwenyewe ajulikane.
Mimi nimekuuliza kwa makusudi kwa sababu ukiangalia Harmonize alikuwa kwa Diamond na kweli kampuni kubwa hilo, si ndio?
Kampuni kubwa.
Ehe. Sasa ameweza kujitegemea mwenyewe kwa hivi sasa, si ndio? Vipi kuhusu kundi lako sasa ama kundi lenu? Hauhofii chochote kwamba siku moja inaweza ikatokea mmoja akajitegemea mwenyewe, hiyo haiwezi kuleta athari yoyote kwa upande wenu?
Hamna, sababu kama mtu kama kianza kujitegemea ujue yani kundi limeshakomaa na kampuni yani imeshakuwa kama product kampuni, sio kwamba project. Project yenyewe ni kama utafiti. Sababu ishakuwa kama yani company inakuwa ni kampuni kubwa.
Au sio? Hongera, uko vizuri sana. Labda kwenye upande wa nyimbo za asili, si kwa Tanzania tu, najua ni nchi nyingi sana ziko katika tasnia ya mziki wa asili, si ndio?
Ndio.
Labda tukizungumzia kwanza kwa upande wa Tanzania, ni msanii gani wa asili ambaye anakuvutia na unamuelewa kweli kwamba huyu anafanya kazi?
Yani kama kina Budagala. Budagala ndio alianzisha hiyo fani ya muziki wa asili. Ndio tukaona sasa kumbe na sisi tuanze kujaribu jaribu.
Uko vizuri, nijua utanitajia wale malenga, maana nimeuliza mziki wa asili. Sawa, uko vizuri.
Ndio, ndio.
Labda ningesema kwamba ngoma za jadi, si ndio?
Ndio.
Na labda kwenye upande wa Bongo Flava sasa, ni msanii gani ambaye wewe anakuvutia, ambaye unatamani sana kuwa kama yeye, au ambaye unafuata mienendo yake?
Yani Alikiba. Alikiba ndio ananivutia sababu Alikiba yuko vizuri, hana majivuno.
Kwa hiyo Diamond wewe uliwahi kukutana naye?
Diamond jamaa mmoja nimtumia jamaa amshie kwenye Instagram, akapotezea sababu akasema kwamba ukaona yani hana muda.
Au sio?
Nikaona basi sasa labda naweza nikamtafuta hata jamaa mmoja anaitwa AY. Sasa AY na mwenyewe ameshuka kiwango sasa hivi. Sababu zamani alikuwa anaendaenda kidogo. Nilikuwa nakubali, lakini sasa hivi yuko.
Mbona mimi naona wote wako vizuri, Diamond yuko vizuri, ana moyo safi, anasaidia watu. Sasa wewe ilikuwa kwaje kwanza?
Sasa
Au labda alikudharau jinsi ulivyo?
labda weza kazi jamaa huyu jamaa mlemavu hawezi akafanya kitu chochote sababu akaona sijui sasa nikaona sasa ngoja nijipange pange siku moja Mungu anaweza akajalia. Nikaona
Lakini vipi ukipata fursa siku moja sasa kwamba umepata bahati, umepata nafasi kwa msanii yeyote yule, msanii mkubwa ambaye tayari ana jina kubwa, hiyo nafasi unaweza ukaitumiaje?
Naitumia vizuri tu. Na yani kama Mungu amefungua mlango kwamba da wewe umetaabika sana katika maisha ya kitaa. Leo jipitia hapo enjoy kidogo mambo ya dunia, uione dunia inavyoenda.
Sawa, umeshatuambia kwamba kuna watu ambao wanakutegemea. Je, kuna ni nani na nani ambaye wewe ambaye tuseme unayemtegemea au unaowategemea katika shida za hapa na pale, tofauti tu na mzazi wako uliyemsema, si ndio? Kuna watu gani ambao unawategemea sasa?
Nategemea jamaa wangu ambayo tunatembea naye mbali sana anaitwa Kamerwa. Ndio anayepiga support kubwa sana.
Okay. Sawa. Mtazamaji, huyu bwana kiukweli Anahitaji msaada, tena msaada mkubwa sana. Na moja ya msaada anaohitaji ni kama unavyoweza kumuona. Mkavu. Unaona? Hana mikono. Lakini tukiangalia teknolojia imekuwa kwa hii miaka hivi sasa, anaweza akapata msaada angalau hata ile mikono tu ya bandia, au unasemaje?
Haina shida. Sababu ikipata mikono ya bandia nakuwa napata balance yako.
Au utashindwa kufanya mambo mengine kwa sababu umezoea kukaa hivi?
Amna, anaweza kafanya hata gari anaweza kaendesha.
Na msaada anaohitaji si kwamba mikono ya bandia tu, msaada wowote ambao wewe utakaona kwamba amekugusa kiasi gani, unaweza ukamsaidia huyu bwana kiukweli. Jambo jingine ndugu yangu. Sawa. Hizo shughuli zenu za muziki wa nyimbo za asili, huwa mnaenda ukumbini au mnaifanya kwa mfumo gani?
Yaani tunafanya ukumbi, yani ukumbi vumbi. Sio kwamba tunaenda vijijini, sio kwamba hamna ukumbi. Yaani ukumbi unatengeza yani katika sehemu naenda mkaenda sehemu mkatafuta uzio, mkaweka uzio, baadaye mkaanza kuchangisha, mtakapopata hiyo hicho, siku zinaenda.
Sawa. Kwa hiyo watu wanaokutazama unawaambiaje sasa unahitaji nini binafsi? Mimi nimesema unahitaji msaada ambao nimeongea mimi kama mimi binafsi. Sasa wewe unawaambiaje watu wanaokutazama?
Yaani wanaonitazama, yaani naomba nisaidie vitu vingine, kama na fedha anasaidia, kama na vitu vingine vingine sawa, na mziki, mambo ya mziki. Na usafiri wa kwenda, sababu waga sasa hivi tunakodisha. Sababu da nisumbua sana, waweza jamaa kageuka hapo hapo bei ikawa wengine bora unakuwa na usafiri wa kwako inakuwa yani vizuri tu. Hakuna gharama yote.
Ndio.
Sababu ni gharama yako wewe mafuta tu. Na mambo mengine mengine ya service.
Ufikirie hata kutoka nje ya nchi kufanya hayo maonyesho.
Akipatikana yani mfadhili wa kwenda kusaidia kwenda nchi za nje, naenda. Naenda nikaenda.
Ndio.
Nikafanya.
Ndio.
Sababu hata mashindano hata kwenye kupanda hata milima napanda.
Vizuri.
Vizuri tu, hata milima kwenye, hata kwenye barafu napanda vizuri tu. Haina shida.
Uko vizuri sana.
Sababu mimi yani waga siangalie fani, sababu na fani nyingi, kupanda kwenye milima, mziki, kulima, yani kote kote mradi riziki ipatikane.
Ndio. Mpenzi mtazamaji wa Nicko TV, na haya ni moja ya matukio mbalimbali ambayo anayafanya Bwana Hamisi.
Bwana Hamisi, sasa ndugu yangu mimi naomba nikuulize kitu kimoja.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ehe. Swali hili kidogo ni la kizushi.
Sawa.
Kwa hiyo ulichukulie poa.
Haina shida.
Bwana. Kwa hiyo kuna changamoto gani ambayo unakutana nayo kwenye upande huu mmoja?
Moja.
Ehe. Unapohitaji mfano kabla hujampata shemeji. Ulipokuwa ukihitaji kuwa ndani ya mahusiano na mwanamke, vipi, changamoto gani ulikuwa unakutana nazo? Walikuwa wanakukubali au wanakukataa?
Mara ya kwanza wanawake walikuwa wanaogopa kabisa. Unajua huyu jamaa ataenda kufanyaje? Kuvua nimvulishe, kumvalisha tena anapomaliza mambo yake. Inakuwa shida. Baadaye nikaona haya mambo yameshakuwa magumu. Baadaye nikaanza polepole, baadaye nikawa wengine anakubali. Sema haina shida, mambo mengine anachukulia kawaida tu, mambo mipango ya Mungu. Baadaye nikaja nikapata huyu mdada, nikaongea naye akasema mambo ni mambo ya Mungu. Sio kwamba ufanyaje fanyaje. Nikaona akubali. Kuvua navua mwenyewe na kufunga. Utaona tu kwa nyuma ya kioo utaona tu jinsi ninavyofunga mkanda na kuvaa.
Au sio? Uko vizuri.
Haina shida.
Au sio? Na hapa ulipo sasa, kuhusu upande wa dini, huwa unasali?
Mimi yani mpaka mimi sisali.
Kwa nini hausali?
Unajua mambo majukumu bado, kama hujapata mali inakuwa ni mambo magumu kidogo.
Lakini
Wakiomba, sababu kuna sehemu zingine wanaomba sadaka. Sasa ukiomba sadaka na wewe huna hata chochote inakuwa ni aibu.
Lakini sadaka sio lazima.
Sasa sadaka wenzako wanatoa sadaka na wewe umekaa tu inakuwa yani ni aibu kubwa.
Kwa hiyo wewe kinachokuogopesha wewe ni sadaka.
Ni sadaka sina hela.
Lakini maisha ya kiimani ni mazuri katika dini.
Sawa kwa baadaye, lakini nitaingia tu mambo yakiwa mazuri nitaingia.
Tofauti na dini basi kuna namna ambayo wewe unategemea tofauti na dini, au kuna imani nyingine ambayo unayo?
Kuna dini zingine za kimila ni waga ipo.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe
Na hizo waga nafanya hizo za kimila.
kama vile
Mitambiko natambikia sehemu mambo yanaenda vizuri.
aisee, hongera bwana.
Haina shida.
Lakini mimi nakushauri tafuta dini uanze kusali.
Haina shida yenyewe nitaingia tu kwenye dini.
Jina lako kwanza zuri, Hamisi. Kweli utakuwa wewe Muislamu au?
Sawa. Natakiwa mimi Muislamu.
Hata Mkristo, maana ni chaguo lako, au sio? Na vipi kwenye upande wa kujisafisha mwili wako, mfano kwenye kuoga, hiyo ni kazi naona kidogo inaweza kuwa changamoto kwako. Wewe unafanyaje hapo?
Hamna, mimi naoga mimi mwenyewe sababu naweza kavua nguo afu ni baadaye nikavaa.
Unaogaje sasa?
Naoga, yani naoga kujisugua kutumia miguu. Hata kuogelea naweza, hata
Ila mimi nataka nijue kwenye kuoga unajisuguaje yani, na maana mfano kichwani sasa.
Kichwani fanya hivi, najisugua kichwa, nachukua sabuni najisugua kichwani na usoni, baadaye na hata kutoa tongotongo natoa, hata kwenye masikio nafanya hivi.
Aisee, safi. Lakini vipi kuhusu changamoto sasa ambayo unakutana nayo? Kwa mfano mimi si unaniona nilivyo, au watu wengine unakuta wamekamilika viungo vyao, wana mikono, wana miguu, lakini unakuta wamekaa sehemu wanaombaomba, wanaomba msaada, wamekaa naomba pesa.
Vipi, mbona wewe hujafanya hivyo?
Hawezi, sababu ukianza kuomba msaada unaweza ukaomba leo na kesho tena utaomba. Kwani watakusaidia kila leo? Bora ujiajie wewe mwenyewe, sababu unapojiajia wewe mwenyewe hamna shida ya kusema kwamba una wasiwasi wa kula. Sababu kuombaomba unaweza ukakosa leo ukalala njaa.
Sawa, ikitokea mtu sasa akaamua kukusaidia, ni kazi gani ambayo wewe unaweza ukaifanya?
Kazi yani inaenda kote kote, kwenye mziki, kilimo. Ndio.
Tofauti na hivyo vitu, kuna kazi gani nyingine ambayo mtu kweli ameamua sasa kukusaidia? Ni kazi gani ambayo wewe unaweza ukaifanya?
Kazi inayoifanya yani hata naweza kajenga hata hoteli, hata duka naweza nikafungua.
Unaweza ukauza duka?
Naweza kauza. Na mambo mengine nishajifunza na mambo ya ujenzi.
Mtazamaji, na hapa niko na Kamelwa Liamakwi ambaye ndio mdogo wake na Hamisi hapa. Vipi ndugu yangu? Mambo vipi?
Safi, kwema.
Salama kabisa.
Habari ya uzima?
Safi bwana. Bana, wewe ndio umesema ndio meneja wako?
Mdogo wangu.
Mdogo wako na ni meneja wako pia. Vipi kuhusu shughuli zenu mnaziendeshaje ndugu yangu?
Shughuli tunaziendesha, tunaendesha hivyo hivyo taratibu taratibu hivyo.
Ndio. Na watu wameweza kufahamu kwamba wewe ndio unakaa na Bwana Hamisi. Okay. Aha. Lakini ulikuwa labda na kipi cha kuambia watu wanaowatazama hivi sasa?
Hivi sasa kwa mtu anayetuangalia hapa, nikiwa na kakangu hapa Homango pamoja na wewe Ema. Kikubwa tunaomba tu sapoti ili kazi yetu isonge mbele.
Ndio. Ndio. Support kama ikoje kwa mfano?
Maana sisi tegemezi kubwa ni mziki, halafu pia kilimo. Kwa mfano masuala ya kilimo, Mungu tu asipojalia mvua inakuwa ni shida katika maisha yetu.
Sawa. Na ndoto yako ni nini kwa hiki mnachokifanya?
Kwa hiki tunachokifanya, ndoto kubwa, hata kila siku huwa tunaambizana kwamba siku mtu akipatikana mtu akatupa support kwamba hata tukaenda kupiga show nchi za nje inakuwa vizuri zaidi.
Ndio. Kwa hiyo mfumo wenu sasa wa usanii ama wa shughuli yenu mnaoifanya unakuwaje? Mfano kwa ndani ya mwaka mmoja huwa mna show zenu, si ndio?
Sawa.
Ama maonyesho huwa mnayafanya kwa kipindi gani?
Kwa kipindi cha kiangazi.
Sawa. Hamna shida.
Masika tunaingia kwenye kilimo.
Sawa. Waeleze basi wanaokutazama hapa, una kipi cha kuwaeleza, cha kuwaomba?
Kikubwa tu kama nilivyosema kwamba matarajio yetu kama mtu akipata wa kutupa support kwamba tukaenda nchi za nje kwenda kupiga show, tuenda kufanya kwa moyo mmoja na tena wategemee show ambayo itakuwa ni nzuri tu.
Kwa hiyo ni changamoto gani ambayo unakutana nayo katika issue yako hiyo au ama issue yenu hiyo ya usanii?
Changamoto tunazozipata zaidi labda ni masuala tu, kwa mfano ugumu wa hela. Kwa mfano unaweza ukapanga kwamba tufanye hiki, tunajikuta hatuna hela.
Sawa.
Yani hela ni kila kitu. Endapo tukipata hela tunafanya mambo makubwa zaidi.
Akitokea mfano mdhamini hivi sasa akaamua kuwasupport, huo tayari unakuwepo?
Utayari upo. Eti bwana Blo, unasemaje?
Haina shida, tutafanya kazi sababu mnapopata nafasi lazima uifanyie kazi.
Ndio. Ni kweli. Asante sana.
Na haina shida.
Okay, poa. Mtazamaji, nafikiri hapa tumefikia mwisho wa mahojiano kati yangu na Bwana Hamisi pamoja na Kamelwa Leamakwi kutoka hapa Nzega, Tabora, nchini Tanzania. Ulikuwa nami hapa katika mic Manaso, ukipenda niite Mr. Beacon. Nyuma ya kamera ulikuwa na Sungwa Nyanza, au ukipenda muite Uncle Beacon, moja kwa moja. Kwa kila kinachojiri, ili uwe wa kwanza kukipata, usikose tu kusubscribe katika channel hii na kugonga alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachojiri kutoka hapa Nicko TV. Asante sana.